Umeelewa? Hizi sajili nilikuwa naamini kwamba siku zinavyozidi kwenda pengine kuna sajili fulani ya maana au ya nguvu itakayotikisa.
Wewe unataka sajili gani?
Yes, sisi tuna kauli yetu inaitwa ubaya ubwela. Ubaya ubwela mpaka sasa hivi sijaiona. Nimeona tu kwenye makaratasi, kwa sababu unaposema ubaya ubwela maana yake ubaya umefika. Mbona ubaya wenyewe ufiki? Yaani ubaya ubwela umehamia Yanga. Kwa sababu ili uweze kufanya vizuri kabla ya kwenda kimataifa, lazima huyu Yanga umbomoe. Yanga mbona namna walivyokuwa bora, wanacheza vizuri, wanafanyaje? Lakini bado wanatuletea timu yetu ubaya.
Sasa Meja, wewe unakosa imani hata timu bado hujaiona.
Nisikilize basi Kasuga. Sikiliza mpira namna ulivyo, lazima umtikise huyu, kwa sababu kabla ya kwenda mbele si tuko naye huyu Yanga. Umeelewa? Huyu Yanga yeye pamoja na kikosi chake kuwa bora, lakini mbona si ametutikisa? Huyo Mo tunaambiwa tajiri. Tajiri gani ambaye anashindwa kuchukua mchezaji Yanga?
Ah, kwa hiyo
Tajiri. Sasa tajiri utajiri wake.
Meja, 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 ungeishia hapo hapo.
Yaani utajiri wake yeye ni kwenye makaratasi. Naam.
Tunaelekea kwenye Simba Day. Usiweze kutuvuruga.
Kwa nini?
Usiweze kutuvuruga. Sisi tunaelekea kwenye Simba Day, ni kipindi ambacho timu yetu hatujaiona, unataka kuleta mambo mengine ambayo Mo hakuyasema. Mo kashatusajilia timu,
Kwani Meja,
Nisikilize.
usiletee matatizo ndani ya Simba.
usajili bora wa Simba mpaka mchukue mchezaji kutoka Yanga?
Nisikilize. Yaani ubaya ubwela, maana yake mtu akikufanyia ubaya na wewe ubaya. Sisi hapa usajili wa ndio.
Nyinyi mmefanya ubaya.
Sasa kumchukua Chama, kumchukua Baleke sio uzuri huo.
Ubaya upi mmefanyia? Si mikataba imeisha.
Sasa ndio sisi
Nisikilize sasa vizuri. Sisi Mo alikuja na statement ya kutuambia kwamba anatupa bilioni 2 tukatengeneze uwanja Bunju. Hiyo bilioni 2 kwa wapi?
Kwani uwanja ule hujafanyia marekebisho?
Yeye katoa bilioni 2, sisi tumechanga milioni yetu 60.
sasa mambo ya uwanja yamekujaje? Tumekuwa tu kwenye usajili.
Mbona saa hizi?
Bilioni 2 yake iko wapi?
Mbona sababisha migogoro?
Migogoro ndio inatakiwa sasa.
JB
Kipindi hiki ambacho ngoja kwanza, kipindi hiki ambacho usajili haujamalizika, huyu Mo na utajiri wake ambao wa kwenye makaratasi auonyeshe. Sasa tajiri gani aonyeshe utajiri?
Meja alikuwa anakusihi sana.
Naam. Kwamba yapi?
Ungestiki kwenye mambo mengine. Sasa hivi tuachie Simba yetu. Usipende kuingia kwenye mambo ambayo Simba mpya hatujaiona. Wewe unataka kutuchanganya.
Yaani Meja, wewe Meja.
Ione Simba mpya ndio uanze kudauti.
Wewe imani unakosa wapi?
Imani inakosa kwa sababu ya porojo hizi ambazo huyu anaitwa
Wakati timu hujaiona.
Porojo wakati timu hujaiona.
naiona kivipi? Porojo anatuletea kwa sababu kwanza akatuambia kwamba anatufanyia usajili. Usajili upo uliofanyika?
Si huwa kina Mukwala?
Si ndio sasa hivi kina Mwana kina Mkwala.
Mtikise, yani tunaenda wapi? Mtikise kwanza huyu jirani yako.
Kwa hiyo kumtikisa Yanga ndio timu inakuwa timu bora.
Sasa ngoja. Lawi usajili wake haueleweki mpaka sasa tumempata hatujampata.
Kesi ipo TFF.
Umeelewa? Kwa nini kuna kesi? Kwa nini kuna kesi? Hapa kuna huyu nanili huyu Rasta Awesu bado kuna shida. Kibu Denis kuna shida. Sasa usajili gani unaofanyika hapa? Sasa kipindi hiki ambacho usajili haujamalizika ndio tunatakiwa tuongee. Maana sasa hivi naona mashabiki wa Simba wengi sana wameponzwa na hiki kinachoendelea. Baadaye watakuja kudili na Mangungu wakati
Inawezekana,
Sasa tutadili wakati
mwenye matatizo ni Mo.
inawezekana.
timu hii haijacheza bado.
Sikiliza, Mo ndio ana matatizo.
Timu haijacheza bado.
Bana wewe unachukua hela nini?
Wewe ndio unachukua hela. Kuna watu wamekutuma. Kama umetumwa safari hii bwana biashara hiyo haipo. Unataka tuvurugie timu yetu.
Wewe sikiliza, mtetee Mo unavyomtetea lakini anatuvuruga.
Sio kama namtetea kwa sababu timu haijacheza, timu hujaiona, unaweza kuidoubt wakati timu hujaiona. Ione timu siku ya Simba Day, ione tarehe 8 ndio uanze kuja na doubt zako.
Wakati huo si usajili utakomeisha. Mimi nazungumza kipindi hiki ambacho usajili haujaisha. Huyu Mo aende akafanya usajili wa maana. Yaani akavunje benki. Yeye si tajiri. Sasa utajiri wake amefanya nini?
Kwani waliosajiliwa umewaona?
Sikiliza. Sisi tunachokiamini sisi hapa na namna ambavyo Simba wanatuelezea, maana yake Simba inajiendesha yenyewe. Ujue kwa nini Simba inajiendesha yenyewe? Kwa mujibu wa bajeti ya Simba, Kasuga unasikia?
Nakusikia.
Kwa mujibu wa bajeti ya Simba, Simba yenyewe kwenye vyanzo vyake vya mapato inakusanya bilioni 22. Mo anachangia shilingi bilioni 3. Katika bilioni 3 na bilioni 22 zipi nyingi? Kwa nini huyu mtu sisi tunamthamini sana? Aliyekuwa anachangia.
Sikiliza.
Sisi wenyewe tunaweza kutengeneza bilioni 22 kutokana na vyanzo vyetu vya mapato.
Sasa
Yeye anachangia bilioni 3. Yeye kwa nini anatuvuruga?
Meja, swala la Mo limekuja kujeje?
Limekuja hapa hapa kipindi hiki ambacho usajili haujamalizika, anatakiwa afanye mshtuko.
Sasa timu bado hujaiona.
Mimi sihitaji kuiona afanye mshtuko.
Timu mpaka uione kwanza ndio uanze kudoubt.
Eh bana.